Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Leo kwenye kona ya mtaa tumekuja Kifuru G7 ambapo inafanyika iftar ya MC Jojo ambayo imealika watu mbalimbali. Kana mimi uweze kufahamu kila kinachoendelea kwenye iftar hii. Nyuma ya kamera naitwa Rafaeli Master. Kwanza habari yako?
Habari yangu nzuri.
Na kwa watu ambao wanakutazama kwa mara ya kwanza leo waitamani kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa, jina langu halisi naitwa Joyce Mwakipunda, lakini vile vile nilipoolewa nikabadilisha dini, nikawa Muislamu. Jina langu lingine naitwa Amina au Johari.
Na ni mama wa watoto wangapi Johari aka MC Jojo?
Ni mama wa watoto watano. Mwenyezi Mungu amenijalia kuwa na watoto watano, na watoto wa kike wanne na wa kiume mmoja.
Kipi kilikupelekea mpaka ukaamua kuiandaa iftar ya Jojo MC?
Si mara ya kwanza, nilishaandaa mara nyingi tu. Huwa naandaa na kila ni kama ni tamaduni yangu kila inapofika Ramadhani kuftari na ndugu jamaa na marafiki, wafanyakazi wenzangu. Ni utamaduni ambao nimejiwekea tangu miaka mingi tu.
Na leo kwako kwenye iftar hii ya Jojo MC, kipi ambacho kimekupendeza zaidi?
Kimenipendeza kujumuika na marafiki, ndugu, jamaa. Kimenipendeza kuwa nimeona na mimi nimepata, Mwenyezi Mungu amenijalia kupata kitu kidogo hata cha kufutarisha majirani zangu, rafiki zangu, na baraka na riziki aliyonipa. Nimesema alhamdulillah, siwezi kula peke yangu, acha basi nifanye kufuturu na wenzangu. Lakini kabla ya hapa tayari nishaenda kuwafuturisha watoto yatima. Nimeshafuturisha watoto yatima tayari na kutoa sadaka. Hata leo masheikh wakati wamekuja hapa kuhusiana na mambo ya msikiti, pia kuna fungu limelitoa kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Kabla ya yote nasema alhamdulillah.
Na kwa nini imekuwa iftar yako kwenye fungu la 10 la mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mara nyingi napenda kufanya Ramadhani ya mwisho, fungu la mwisho la 10, kwa sababu ya kupata elimu. Unajua hapa katikati wanafunga wanachoka nini, kama ulivyosikia mashehe wametoa elimu nzuri tu kwamba tusiishie hapa. Kama leo tumeftari au Ramadhani ndio inaenda inakuisha watu wakajisahau, kama kuna mwendelezo unatakiwa uwepo. Kuna mwendelezo wa kufanya ibada, wa kwenda kufunga kwa wale ambao wamejaliwa, kama hujajaliwa unatoa zaka, lakini watu wengi wanajisahau. Yaani mpaka tukifunga nini unakuja inapita inapita, lakini leo tupata mawaidha ambao watu kama watajaliwa wengine kufanya kucheza Idi kesho, au wengine watajaliwa kesho kutwa, au kama wote itakuwa ni kesho, lakini kuna darasa wamepata kwamba hii Ramadhani siwe ya mwisho. Kama tunatakiwa kufunga pale ambapo tunaenda kuungama, tunatakiwa kufunga pale ambapo tunaenda kuomba pia msaada kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia tunatakiwa kuswali. Swala ni kitu muhimu sana. Tunatakiwa tufanye ibada.
Tumeona baadhi ya iftari ambazo watu wengi wameweka comment kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba wanaofutulishwa wengi wao wana uwezo. Kwako una comment gani?
Mafikini mara nyingi huwa hawafuatilii. Nimeshaona sana. Mimi najua watu wengi wanaanza kwanza kwa watoto yatima na watu wasiokuwa na uwezo kama mimi nilivyofanya. Baadaye unaita marafiki na ndugu jamaa kuwepo, kwa sababu hata hapo walikuwepo usiona mtu unaweza kumuona ameshani barabarani, anavaa shati nzuri, suruali nzuri, anavaa dira nzuri, lakini uwezo hana. Kuna mtu kama mimi siwezi kufunga, sina uwezo wa kula futari, I mean wa kujihudumia kwenye futari. Utakuta mwingine labda ni single mother, riziki yake anaipata kwa kutafuta mpaka apate kwa mtu ambaye atakuja atafanya naye matendo ambayo si sawa kumgaia iftari. Lakini ukimfutulisha pia kuna sawabu pale unapata. Sasa umemfutulisha hakupata kwa njia haramu, kapata kwa njia halali. Na kuna watu wamejitolea kila ya tangu Ramadhani ya kwanza wanafutulisha mpaka leo hii. Lakini pia kwa wale ambao wanasema watu wanafutulisha watu wenye uwezo, sijui matajiri, si sawa, si mzuri sana wa dini ya Kiislamu, kwa sababu kama nilivyokuambia mimi nimekuja nimebadili dini, ndio nimeingia kwenye dini. Kwa mtazamo wangu, sitaki kuingilia sana kwenye dini, yani sana kwa maana nikakiuka kwa sababu sijaijua vizuri. Lakini mimi nimealika kama kualika watu. Kweli kuna watu wengine wana uwezo, wengine hawana uwezo. Lakini mimi furaha yangu kuona kwamba nimealika marafiki zangu, ndugu zangu, tuko wote pamoja baada ya kufanya mengine huko ambayo nimeshafanya kabla ya hii ambayo tumefanya hapa.
Na mtu anaweza kujiuliza, Jojo leo kaalika watu kwenye iftar, lakini mbona mume wake hatujamuona?
Mume wangu ni mshirika wa iftari. Mume wangu hayupo. Mume wangu hayupo, amesafiri kidogo, lakini yeye amesimamia iftari kuhakikisha inaenda, na yeye ndio niseme labda kwa sababu mume wangu mimi ni alhaji, unajua Ni alhaji. Kwa hiyo huwa anapenda, yani kuna vitu ambavyo yuko mbali, lakini nchi alipo anakuambia chifungu ili peleka kutoa zaka na nini, yeye huwa anafanya sana mara nyingi. Lakini mimi huwa namuombaga sana swala kuwa na jamii. Ananisupport na amenisupport kwa asilimia kubwa.
Kwamba tuwe pamoja na ndugu jamaa na marafiki, lakini hayupo, lakini nimemwakilisha.
Jojo ni mama wa watoto wangapi?
Watoto watano.
Hongera sana. Tukitoka kwenye swala zima la iftar, Jojo kwenye sanaa ni mkubwa sana. Watu wanakuona kwenye movie, lakini mimi nilianza kuona kwenye ukiwa video vixen. Unakumbuka ni wimbo gani wa kwanza ambao ulishirikishwa?
Wimbo wa kwanza ambao nilishirikishwa ni wimbo wa Mtoto wa Kariakoo. No, wimbo wa kwanza ulikuwa wa Isha Mashauzi. Wimbo huu ulisema nani kama mama. Nani kama mama wa Isha Mashauzi. Nilikuwa wimbo wa kwanza. Nilipotoka kwa Isha Mashauzi, nikaja nikakutana na Dully Sykes, Mtoto wa Kariakoo. Tulifanya mimi na Pacho Mwamba. Alafu ndio kwa Mtoto wa Kariakoo nikaja, kuna nyimbo kama mbili tatu za wasanii mbalimbali lakini hazikwenda. Lakini pia nikaja nikafanya tena wimbo na Zuchu.
Wimbo ulifanya na Zuchu, wimbo gani?
Nilifanya na Zuchu, nilifanya kama vile ni mama ambaye na wauza wasichana na dangulo langu. Wimbo wake mzuri sana, wimbo ambao naupenda unaitwa Napambana wa Zuchu.
Natamani kufahamu kukutana na Prince Dully Sykes ambaye alibadilisha game ya hip hop kuja kwenye Bongo Flava, yani yeye ndo msanii wa kwanza wa kuimba, ilikuwaje?
Dully Sykes, mimi mtu wa watu kama unavyofahamu, ni mtu wa watu, napenda watu nini, lakini Dully Sykes kama Dully Sykes ni mwanangu, Dully Sykes ni mshikaji wangu. Dully Sykes ukimuuliza ukiambia Jojo atakwambia mamangu, atakwambia mamangu kabisa. Ni kijana ambaye ana heshima na taadhima. Hata siku alikuja kuniomba nishiriki kwenye wimbo wake, nilikuwa mjamzito wa mtoto wangu wa kwanza ambaye leo hii ana miaka 12. Nilikuwa mjamzito. Nikamwambia mimi Dully, na hali yangu sitaweza kushiriki. Akaniambia mama, tutakwenda hivyo hivyo.
Ulikuwa video vixen Dully Sykes wakati uko na mjamzito.
Mtoto wangu wa mwisho. Nilikuwa na ujauzito wa mtoto wangu wa mwisho kweli. Nikaenda nikafanya, nikakutana na Pacho Mwamba. Yeye aliact kama mume wangu na mimi mke wake, tukafanya na ikaenda mjini vizuri tu.
Mume wako ilikuwaje? Na umesema mume wako ni Alhaji.
Yeah. Mume wangu ni Alhaj, lakini mume wangu yeye huwa katika kazi zangu anathamini sana kazi. Anajua tunataka kujitafutia, tunataka kutafuta. Yaani sio yule mwanamke wa kukaa tu kusema labda hiki kitokee, kwa sababu pia amenikuta mimi kwenye fani yangu. Alikuta kwenye fani yangu na alijitahidi kwa kila hali kuhakikisha kwamba labda mimi nitakuwa vipi, lakini sikubadilika kwa sababu nimwambia hii sanaa ni kazi. Unajua hivi vitu bwana vingine nenda kwa maelewano. Unajua kuna watu wanakwambia kwa sababu wewe umeolewa na shekhe usifanye kazi, umeolewa na ustadhi usifanye kazi. Yaani mimi nafikiri hivi vitu haviko sawa. Kweli wanaume mnatakiwa kutafutia sisi tukae ndani tule. Sio Waislamu hata Wakristo. Mnatakiwa nyinyi mtafute sisi tule. Labda mwanamume atatafuta kwa jasho na mwanamke atazaa kwa uchungu. Si umenielewa eh? Kwa wenzetu upande wa pili. Kwa maana hiyo basi ilikuwa inaradhimu nyinyi mtutafutie sisi tule, lakini kutokana na maisha, si unaona maisha yalivyo. Naomba tupigane, watoto wanasoma shule ambazo tunalipia mapesa mengi sana. Tunataka tuiendeleze kibiashara na kimaisha na vingine vingine. Lakini pia tunatakiwa tuhakikishe nyumbani watoto hawalali na njaa. Sasa kumtegemea mtu mmoja tu aende akapambana na akirudi nyumbani ndo mnalala na maisha haya yalivyo, sema hapana. Acha tu. Akanipa ruksa, nifanya kazi zangu.
Jojo ni mmoja kati ya wanawake ambao wanafanya kazi nyingi, MC, kungwi, mfanyabiashara, mtangazaji. Unawezaje kutenga muda wako na familia?
Muda nautenga. Pia ni mpishi pia, unajua naimba pia. Mimi ni mwanamuziki pia, siku moja nitakuletea wimbo wangu. Naweza napangilia kwa sababu muda unaniruhusu. Mara nyingi kazi zangu za UMC wanazifanya weekend. Mara nyingi natokea Ijumaa, Jumamosi, Alhamisi, Jumanne, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi hivi na Jumapili. Kwa napata muda kwenda kazini asubuhi na nikarudi zangu nyumbani nikajiandaa. Hata ikiwa kwenye siku ya ni weekdays. Naweza nikatoka, narudi nyumbani mapema, najiandaa, naenda nafanya asubuhi, naamka, naenda zangu kazini. Ni kazi ambayo nimefanya miaka mingi sana na takriban miaka 20 nafanya hii kazi. Kwa hiyo ya UMC, kwa hiyo si ajabu. Hata ikitokea naenda kwenye kushoot labda movie au tamthilia, huwa natakiwa labda nikae kambini. Lakini nashukuru pia wale ambao wanafanya nao kazi, maproducer wote wananijua, wananiruhusu narudi nyumbani, nalala, asubuhi naenda na shoot, na kama siku zangu za kazi wanaziheshimu naenda kazini. Na vile vile kuna kama zimenibana sana sana, kuna scene nikiwa lazima ni shoot, nikiwaambia kazini nao wananielewa, wananipa ruksa, naenda ka shoot, naenda nafanya na yanafanya.
Urafiki wako na CEO Wa kitambaa cheupe Jessica Kikumbi unaunganishwa na nini haswa?
Jessica kitambaa cheupe, Jessica Kikumbi, Jessica Boniface Kikumbi, mdogo wangu sana, rafiki yangu sana, yani mtu wangu wa karibu sana. Mimi ni balozi wa kitambaa cheupe. Jessica kama Jessica, sijui nikwambie nini. Yaani sina la kusema, sina la kusema, mtu ambaye tumeshibana sana. Nashindwa nimuelezeje. Ni dada mmoja mwenye roho nzuri sana. Hasa leo alikuwa awepo, lakini bahati mbaya kuna mambo fulani yamemkaba, hakujaliwa kufika. Kwa Jessica ni dada mmoja mwenye roho nzuri, dada mmoja mpenda maendeleo. Unajua mkikutana watu wote mnataka kuenda mbele, huwa mnashikana mikono. Anajua mimi dada yake mpambanaji, anajua dada yake mimi si mtu wa kukaa tu, yani mimi dada yake sio chawa, mimi dada yake mtu fulani hivi ambaye anapambania hali yangu. Kwa hiyo Jessica amenitunuku kama dada yake, mimi nimemtunuku kama mdogo wangu, na vile vile kitu ambacho kikubwa kituunganisha karibu zaidi sana sana ni biashara. Unajua mpaka na mtu tunashauriana. Si share naye biashara na sijawahi kushare naye biashara. Lakini share kukaa naye kupeana mawazo. Bwana dada Jojo, kwa nini usifanye hivi? Nitafanya. Kwa nini mimi nisifanye hivi? Unaonaje ikiwa? Naambia inaenda. Kwa kweli ni ananisikiza namsikiliza, tunasikilizana, ni best wangu sana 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 sana. Na kiasi ambacho hata kwenye harusi yake mimi nilikuwa MC wake. Kwenye ndoa yake Jessica, mimi nilikuwa MC wake. Na vile vile kuna kipaimara pia mtoto wake wa kwanza, mimi nilikuwa pia MC pia. Familia yote ya mama Kikumbi na mzee Kikumbi wananielewa vizuri sana, mimi nawaelewa, ni ndugu, ni rafiki. Mimi ni ndugu tuseme ile familia.
Unakumbuka ni tukio gani ambalo lilikufurahisha kwenye harusi ya Jessica Kikumbi, mtoto wa marehemu King Kiki?
Kitu ambacho kilinifurahisha, nilikuwa najua ni harusi tu. Ananiambia, si harusi tu. Asubuhi tunaanza kutoa na 40 ya mtoto wake yule wa pili. Kama ni 40 ya mtoto pia. Kwa hiyo nilifurahi kitu ambacho alinipa kazi mbili kwa pamoja. Akasema dada usijali. Ushikaji tuweke pembeni. Na kulipa kuanzia asubuhi kwenye hakika mpaka kwenye maulid, alafu nakulipa tena jioni kwenye harusi. Mpaka tukapoishia. Na kweli alinipa pesa nzuri, nikalipwa pale ninaposema sema unachokitaka, usiseme tu kwa sababu unanifahamu, hapana. Biashara itabaki kuwa biashara. Hii ndio biashara yako, ndio kazi yako. Na kweli akanilipa asubuhi mpaka nimefika saa 7 mchana, nikaruhusiwa nikaenda kubadilisha nguo, nikarudi tena jioni tukafanya party tena mpaka asubuhi.
Siku hizi wanasema makungwi wanaachika. Unadhani ni kwa nini?
Kwa hili swala nishakuulizwa mara nyingi na sehemu mbalimbali na watu mbalimbali na waandishi mbalimbali. Mimi nafikiri riziki ikiisha inakuwa haina jinsi. Fala watu wataki kuamini hilo. Wanasema riziki ikiisha inakuwa haina jinsi. Unajua kungu naye binadamu, naye mwanamke kama mwanamke mwingine anayeachwa. Na anaolewa na mwanamume ambaye naye amekuja kumua kwa mapenzi. Sasa kuna wakati mapenzi yanakwenda, mapenzi yanapungua, mapenzi yanaisha. Kwa hiyo riziki ikiisha, mtu hawezi, hakuna binadamu anaweza kalazimisha. Sawa na Mwenyezi Mungu akisema sasa ni wakati wako wewe kuondoka duniani, huwezi kupinga. Huwezi kupinga. Sawa na riziki ikiisha kwenye ndoa, huwezi kulazimisha. Hata kama mtarudi, mtarudiana, mtarudi, mtarudiana, ile ni majaliwa Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu akisema imekwisha, imekwisha. Basi mimi nafikiri ni Mwenyezi Mungu tu mwenyewe. Lakini sio kama wana makosa, kama wao sio, na watu wengi wanatafsiri vibaya. Falau sasa hivi makungwi imeingia fashion, utakuta mtu hata hajaolewa, yeye anakuwa kungwi. Tena wako wengi sana. Hajawahi kuolewa ndoa hata moja, anakuwa kungwi. Kwa watu wanashangaa kwa nini makungwi anakuwa hajaolewa? Kwa nini kungwi anakuwa yule, mbona hajaolewa amekuwaje kungwi? Ndio hivyo. Yeye mwenyewe amejizatiti, labda kuna njia alipita akapata mafunzo. Sasa kuna watu wanafundisha masomo hawa sasa hivi, unajua masomo. Kwa hiyo mimi nimepata mafunzo, ameona siwe mchoyo na yeye awafundishe wenzie, na mafunzo yale ya ndoa, mafunzo ya kuwa mwanamke sasa umekuwa mkubwa na unaambiwa hili baya hili zuri, sio lazima upate ndoa. Sio lazima.
Mtu akikwambia au wanawake wenzenu wakisema mimi ni mtoto wa mjini, wewe unatafsiri nini?
Nilijiuliza hata siku moja hivi mtu akisema mtoto wa mjini anamaanisha nini, lakini nilifuatilia, wanajiita watoto wa mjini sio watu wamezaliwa Dar es Salaam. Ukumbuke hata Arusha mji, hata Mwanza mji. Kwa hiyo mtu hata wa Mwanza na hiari kwa sababu mimi mtoto wa mjini, kwa sababu pale anapoishi pia ni mjini. Mradi tu katoka huko Sitimbi yuko mjini, mtoto wa mjini. Kwa hiyo anajisifia kuwa yeye labda ametangulia au mtoto wa mjini au maisha ameyapatia. Anakuambia mtoto wa mjini, mtoto wa mjini anajiita mtoto wa mjini, ujue haswa maisha ameyapatia kweli kweli. Ukiona mtu anajiita mtoto wa mjini alafu huyu si mtoto wa mjini.
Mtu akitaka kuunga ushikaji na wewe, kwa maana mwanamke anataka kuwa wewe ndio rafiki yake, huwa unazingatia vitu gani mpaka kumuunganisha na kuwa rafiki yako?
Mimi kwa kweli kwanza kitu kimoja Mwenyezi Mungu amenijalia, ninapenda watu sana.
Alafu sijawahi kubagua mtu. Na mtu akitaka mshikaji wangu wa karibu ya rafiki yangu, vitu muhimu sana navizingatia kwanza, heshima. Heshima kwanza. Heshima yake mwenyewe na pia kuheshimu watu wengine. Yaani mimi siwezi kuwa mshikaji wangu alafu tumekaa mimi na wewe alafu ukawa huna heshima yani kwa watu. Labda huniheshimu au mwenyewe pia hujiheshimu. Hatuwezi kupatana kwa hilo. Mimi nataka mtu anajiheshimu na mimi namheshimu. Heshima sio kuvaa mavazi marefu, heshima sio kufanya mashungi. Heshima yeye mtu kujijua na kujijali, kusema hiki kitu nikikifanya kitaniheshimisha, hiki kitanifanya kinishushe, yeye mwenyewe akijitambua. Tunaenda vizuri sana. Na pia yule mwanamke ambaye mwenye huruma, mimi na huruma sana. Mwenye huruma awe mwenye upendo. Sio mwanamke, sio mwanamume mimi kwa mshikaji wangu. Na washikaji zangu wengi wanaume kuliko wanawake. Sana tena. Kwa hiyo mtu mwenye upendo, mwenye huruma, mwenye kujiheshimu, mwenye kuniheshimu mimi pia na kuheshimu jamii, na mtu mchapakazi.
Zamani ulikuwa ni mtu ambaye unatokea sana viwanja, unaapia sana enzi zile za Club Bilcanas na vitu kama hivyo. Unakumbuka ni tukio gani ambalo kukuta club ambalo unalisikitikia mpaka leo?
Umenikumbusha mbali sana. Unajua zamani usafiri wa kwenda posta ulikuwa kidogo wa shida kidogo. Lakini unaweza kuwahi usafiri wa kukupeleka kurudi na kwa tabu. Maskari walikuwa wanatukamata sana unajua. Yaani kundi la washikaji mmeenda ile watoto wa kike na wa kiume mmetoka kitaa. Alafu na leo tunaenda Mboye leo. Mmezama Mboye pale disco limeisha nini matoko wanakamata wale walikuwa wazururaji. Mara askari katokea nini, mara kirungu kapigwa mnakimbia nini ni vile. Yaani ilikuwa kama hali fulani hivi ya, lakini sasa hivi watu wana raha, mtu anaenda tena analindwa anasindikizwa. Lakini zamani tulikuwa tunapata mbinde sana. Yaani unaenda unacheza disco, ikifika wakati wa kuondoka sasa unajishauri, unaanza kutafuta washikaji uliokuja nao. Sasa ole wako kuta watu wamechimba wamekuacha peke yao. Amini peke yako unaanza kutafuta nani yuko wapi, nani ambaye washaondoka muda mrefu. Umebaki peke yako, halo. Ilikuwa sio nzuri kwa kweli. Na askari walikuwa na nini? Ndio unajua utoto ule pia, utundu ni mnaondoka, sijui tulikuwa msafara kama watoto wa Temeke unajua mnaondoka wote hiyo. Kama watoto wa Ilala mnaondoka wote, kama watoto wa Kinondoni mnaondoka wote. Ilikuwa tunaondoka mob, yani zile mobs, lakini tulikuwa tunakimbizwa sana sana maskari. Sana.
Una maneno gani ya kuambia watoto wa 2000 ambao wanasema wanakimbizana na nyinyi ambao ni makontaa wa jiji?
Watoto wa 2000, kwanza ukimzungumzia mtoto wa 2000 ni mtoto mdogo sana. Wa 2000 na hii miaka ambayo tuko bado ni 2000. Mimi simuoni mtoto wa 2000 kama mjanja sana au anajua sana. Ni watoto ambao wanataka msaada kutoka kwa watu ambao tayari kama msema kontawa, kuwasaidia. Tunawasaidiaje? Kuambia dunia ikoje, tuwaelimishe wanaenda wapi. Unajua mtoto wa 2000 mtoto mdogo, hata wewe nafikiri Gabi ukiwa na mtoto wako wa mwaka 2000 ukosi, alafu ghafla bin vuka unaona mtoto ame overlap, yani anafanya vitu ambavyo yani wewe mwenyewe labda huwezi kuvifanya au amefanya zaidi. Kuna kitu fulani unakuwa unajisikia vibaya. Wanatakiwa tuwashike. Hii mimi naona kama ni swaga fulani ambayo wanaitumia, lakini haina mashiko. Ni swaga ambayo haina mashiko. Haina mashiko kwa sababu wengi utakuta wanadanganywa. Wengi wanaishia kufanya vitu sivyo. Wengi wa wengine hawataki hata kusoma. Mtu akimaliza darasa fulani ndio kishamaliza kishafaulu afanye mambo yake. Kwa hiyo mtoto wa 2000, kwa sababu mtoto wa 2000 ukimhesabia mpaka leo labda atakuwa na miaka 25, 24 hivi. Bado anatakiwa ajipange kwenye maisha. Alafu pia waheshimu, kwa sababu mtu akiwa mtu mzima ni mtu ambaye amejaliwa na Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Umri ambao umefikia leo hii, wewe Gabi hapo ulipo leo akatoka mtoto wa 2000, 2000 akakudharau, wewe mzee, anatakiwa atamani uzee ambao unao wewe yeye ufikie. Ni majaliwa juu ya Mwenyezi Mungu, ni baraka, ni neema. Kuna watu wanatamani eti waishi hata mtu akamwambia mimi natamani umri ufikie nifike mimi, lakini hawajajaliwa. Kwa hiyo watamani wafike hapa, lakini kwa malengo, kwa uzuri, kwa kujitambua na kujijua na kwa kujiheshimu pia. Kwa sababu kuna wengi sasa hivi unajua kuna wakati madangulo yalikuwa mengi yakapungua. Madangulo yakapungua, kisa sasa unaona mtu yani wadada wamekuwa tena vile ukimwona mimi mtoto wa 2000, yani hiyo ni swaga. Lakini hiyo swaga siwapeleke vibaya, waitumie vizuri. Kwa mtoto wa 2000 una haki, lakini kufanya maendeleo, kujitafuta, na ukijipata uhakikishe unaishi maisha yaliyo bora na safi.
Kwa uchache sana, izungumzie iftari ya leo na neno lolote lako la mwisho.
Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye ndio mwingi wa rahma na ametujalia rahma hii. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana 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 kwa sababu Unajua kuna watu wengine walitamani kufanya hili jambo kama hili lakini hawakujaliwa. Mimi nimejaliwa, nasema alhamdulillah rabbil alamin pamoja na familia yangu. Nawashukuru pia watu wamenisupport. Kuna watu wamenisupport sana. Kuna rafiki zangu wamenisupport. Wanaambia Jojo hapana, hauko peke yako, tutakusupport kwa hili na hili. Nawashukuru sana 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 sana. Kuna wengi walitamani kuja lakini hali ya hewa ya mvua kidogo iliwatisha. Lakini pia nawashukuru kwa walipo. Mimi nashukuru sana. Ile kunipigia simu kwamba Jojo, naogopa mimi nakaa mbali. Jojo sitafika kwa sababu ya moja au nyingine. Nawashukuru pia. Maana ilikuwa mgeni rasmi alikuwa mheshimiwa meya wa jiji, Omar Kumbilamoto, lakini pia amepata tena sehemu nyingine pia ameitwa akasema nikitoka huko atapita, nikamwambia mimi nimekuruhusu, niruhusu kwa roho moja. Kwa ameenda mahala kwingine tena kwenye iftari. Kwa hiyo mimi nashukuru, nawashukuru wote ambao mmefika, na washukuru wengi wengi sana. Mimi nashukuru sana kwa kweli. Mwenyezi Mungu atujalie, atupe uhai mrefu na uzima, afya njema. Inshallah tukutane tena mwakani.
Tuko na DJ First Aid, mmoja kati ya ma DJ nguli hapa jijini Dar es Salaam na East Africa kwa ujumla. Kwanza hongera kwa kudumu kwenye game kwa muda mrefu sana kakaangu.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kwa kweli.
Nataka nifahamu mwaliko kualikika kwenye iftari ya MC Jojo
Ina maana kubwa kwangu, ina maana kubwa kwa sababu kwanza MC Jojo ni dadangu, alafu ni mfanyakazi mwenzangu, rafiki yangu, yani mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo nilikuwa sina sababu ya kumwambia kwamba si una udhuru, sisi sitokuja, labda udhuru ungekuwa labda ningekuwa mahamuma, labda ningekuwa naumwa. Lakini ilikuwa nina sababu yote ya kupokea mwaliko wake.
baada ya kufuturu, labda comment yako ni ipi kwenye iftari ya leo ambayo umepata mwaliko na imekuwa ni kitu kizuri kama ambavyo umesema mwenyewe?
Kwanza ametukutanisha watu. Unajua kuna watu wengine wa siku za kawaida hizi kutokana na majukumu ya kazi na kimaisha mnakuwa hamwezi kukutana. Lakini katika vitu kama hivi mnakutana. Kwa hiyo jambo la kwanza katukutanisha. Pili, iftari imekuwa nzuri. Alafu pia kuna somo pia unalipata kwamba inabidi na mimi siku moja na mimi nifanye jambo kama hili. Kwa hiyo iftari kwa kikubwa ilikuwa ni kitu kizuri kwangu mimi. Nimeona kila kitu kimeenda vizuri kwa kweli.
Tunaelekea kwenye sikukuu ya Idi. Mungu ikimpendeza tunaweza tukakutana pamoja. Umejipangaje kama super DJ ambao umefanya kazi kwa muda mrefu na unaendelea kubaluza mjini kama kawa?
Mimi kwa upande wangu kwa sababu bado niko kwenye game kama ulivyosema, tuna kiota chetu ambacho tunaita The Maz. Siku ya Idi nafikiri tutakuwa na jambo la kufanya kwa kweli, kwa sababu ndio siku maalum ambayo watu wametoka kufunga mwezi mzima, wanahitaji kuburudika, kukutana na watu, kufurahi muziki mzuri. Kwa hiyo nafikiri siku ya Idi The Maz tutakuwa na jambo kwa ajili ya watu ambao walikuwa kwenye mfungo.
Neno lako kwa wadau na wapenzi wako, zungumza nao kuhusiana na sikukuu ya Idi.
Jamani, sikukuu tena imeisha, sio tena ndio umeshafungulia kila kitu. Sikukuu tuisherehekee kwa amani kama ilivyokuwa nidhamu kwenye mfungo, basi sio vibaya na kwenye sikukuu pia nidhamu ikawepo. Yaani kila kitu tufanye aste aste, isiwe tena ndio kama vile mtu alikuwa anasema sikukuu ikianza tu, sikukuu ikifika tu watanikoma mimi. Hapana, anakamia.
Mtu anakamia.
Sikukuu manake ni furaha, sikukuu manake ni kufurahia kwa kumaliza mfungo vizuri, basi na Mwenyezi Mungu atabariki, lakini sio upanie useme kama vile ulikuwa umekuwa kwenye kifungo cha kila kitu. Hapana, tunatakiwa sasa tuwe katika matendo mema kama ilivyo kipindi kile cha mfungo. Kwa hiyo mimi nawasihi ndugu zangu, taratibu.
Bana, bado tuko hapa kwenye iftari ya MC Jojo ambayo inafanyika huku Kifuru G7 na tuko na wasanii hapa wa movie. Habari yako?
Nzuri.
Kwanza ningependa kufahamu jina lako.
Naitwa Iris Yaule, ni msanii wa maigizo.
Na wewe?
Mimi naitwa Husna Mtamike ama Dahu, jina la sanaa, ni msanii wa Bongo Movie.
Wanasema ukialikwa alikika. Jinsi ambavyo umefika kwenye iftar na ulivyoona mandhari ya hapa, kipi ambacho umekifurahia zaidi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, da MC Da Jojo ni mtu wa watu. Nimefurahia mwaliko pia, nimefurahi na nimeenjoy pia.
Iftar yenyewe umeionaje?
Ah, baraa. Kitu ni nzuri sana.
Sema balaa na maana yake imekuvutia, imekupendeza.
Sana, yani nimeshiba, yani nimeshiba, siwezi kujielezea.
Na Jojo, urafiki wenu umeunganishwa na nini haswa?
Umeunganishwa Jojo ni mwanachama mwenzetu katika kundi la sanaa la wasanii wanawake Tanzania linaloongozwa na mama yetu Hidaya Njaidi kama mwenyekiti wetu, na sisi wote ndo tumekutana huko.
Mara ya kwanza umekutana na Jojo, stories zilikuwaje
Yeah.
kwa upande wako?
Ilikuwa nzuri, ni mimi nasemaga ni dada. Sipendi kumuita ni mama, ni mdada ambaye mchangamfu, ni mdada wa kizungu mshua ambaye ni mtu ambaye ni muelewa sana. Kwa kweli na enjoy chochote unachomuelezea, ni dada ambaye unaweza mkakaa chini mkajenga kitu kikawa kizuri.
Na wewe tuambie kukutana na Jojo na mwaliko ulivyokufikia na vipi kuhusiana na iftari yenyewe, huku naangalia kamera.
Mimi kwa kifupi niseme tu kwamba dada Jojo ni dada mmoja wa nguvu sana. Ni msanii mwenzetu, tupo naye kwenye kundi la UWAWATA, Umoja wa Wasanii Wanawake Tanzania, chini ya mwenyekiti wetu Mama Hidaya Njaidi. Lakini pia ni dadangu ambaye tupo naye karibu, anazungumza naye, napiga naye sana story, na ni dadangu ambaye mara nyingi ananiunganisha na vitu vingi sana. Nikija kwa upande wa iftari ya leo, mashallah, mashallah, mashallah. Iftari ya leo ilikuwa pambe, vya kuchinja vilikuwa vya kutosha kuliko vya kuchimba. Vya kuchimba hatujawa navyo kabisa. Sana sana tulikuwa tuna vile vya kukanda kanda na vya kuchinja vingi. Iftari ilikuwa nimeenjoy kwa kweli.
Wanasema iftari shindili.
Yaani iftari hivi, ushindwe wewe, vikwepo vya kuongeza pia pale. Na kama haitoshi walikuwa wanapitisha hadi foil, kama unaweza kufunga unafunga pia.
Watu wa Dar es Salaam mnavyopenda vya kuchinja sasa.
Vya kuchinja vya kutosha. Kiukweli dada Jojo amejipanga, sio mchezo.
Udugu wangu ulikuwa kwenye vya kukanda au vya kuchimba
Ilikuwa vya kukanda.
au vya kuchinja?
Vya kuchinja vilikuwepo, nimekula mpaka meno yanauma.
Chezea vya kuchinja.
Ai, juisi. Sijai kunywa juisi ya namna hiyo.
Hatari.
Ai, nimeenjoy.
Wanasema juisi ya shulbati.
Shuti vanilla.
Balaa.
Sana, nimefurahi,
Neno lako kwa Jojo.
Mungu ambariki. Alipotoa, Mungu akamzidishie. Alichokifanya, Mwenyezi Mungu amfungulie kila milango.
Neno lako.
Mimi namshukuru sana, alilofanya ni kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya jamii yake. Lakini pia nimefurahi vile anavyoishi vizuri, nimeona majirani zake wapo wa kutosha, wafanyakazi wenzake, wasanii wenzake, watangazaji wenzake. Kwa kweli imeonyesha picha nzuri sana, na pengine na sisi wengine tumejifunza upendo ni kitu gani. Kubwa nalomwombea kwa Mwenyezi Mungu, basi tuzidi kukutana kwenye mialiko mizuri na ya kumpendeza Mwenyezi Mungu kama hii hata mwakani tena.
Na mwaliko kama huu ukialikwa unaambiwa unapofika kwenye mwaliko wa vya kuchinja ndio viwe vingi kuliko vya kuchimba. Au bwana? Mimi naitwa Gabi Mtanzania kutoka kwenye iftar ya MC Jojo.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap.